Dawa inakuja hapa haina barcode, na ile barcode umuhimu wake ni kwa sababu ya traceability, kwamba ikisababisha madhara kwa mtu anayeitumia waweze kujua ile dawa itoka wapi. Sasa ukizalisha chakula chako Tanzania, asali, unga, mchele, na unataka kuexport au matunda au samaki for that matter, na unataka kuexport Uingereza, alafu ikampatia Mwingereza kule matatizo, barcode ulichukua Afrika Kusini, kunakuwa na mzunguko mkubwa sana. Hiyo ni on the negative side, lakini ikawa ni bidhaa nzuri ambayo inatakiwa sana. Wanashangaa address Tanzania kwenye box, lakini wanapotrace wanaona ni bidhaa ya South Africa kwa sababu ina namba, barcode zake zimekuwa issued South Africa. Kwa hiyo kusema kweli ni swala la uzalendo kwamba nazalisha bidhaa ya kwetu ikiwa nzuri, inataka ijulikane kwamba imetoka katika nchi yetu. Kwa hiyo ni swala la kila mfanyabiashara ambaye anazalisha bidhaa kujua na kuwa na uzalendo kwamba ni jambo la busara kutumia barcode za hapa kwetu. Kwa hiyo tunayo mpango mkakati ambao tumeutengeneza na ulishapitishwa, ulishazinduliwa na Waziri Mkuu wetu ndugu Peter Mizengo Pinda. Katika miaka mitatu hii tutahakikisha tunauchanganua na tunachukua vitu muhimu ambavyo tutavitekeleza katika miaka mitatu.
Na.